Sawa bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa The Rain Media, naitwa MC Media kutoka The Rain Media. Leo nikiwa nimetembelea kitaa cha Temeke, yani majina mawili nitakuzingatia hapo, TMK, yani Temeke kaburi moja. Eh bwana, inakuwaje mtu mzima?
Kama kawa ndugu yangu.
Unyama mwingi.
Namshukuru Allah.
Tunapita na majina gani leo mwanangu, na ambalo unatazamwa labda jina lako kamili ndio tuweze kuendelea.
Mimi jina langu kamili naitwa Jamali. So majina yangu ya kazi natumia JR, sasa hivi ningependa kuniita Bilali.
Bilali.
Yes.
Nickname yako ya Bilali imekaije kaije, mtu uweze kutuweka sawa ili hata watazamaji wanaotazama hapo waweze kujua.
Bilali ni jina ambalo nimelipata kwenye movie. Kuna movie yangu fulani inaitwa Bilali. Ile movie nilifanya vitu ambavyo tofauti. Yaani movie ilicheza kwamba Bilali yeye atakuwa ni mwanaume ambaye akikaa chini tu huwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanashangaa kwamba da, kwa nini mshikaji hivi hivi hivi, unajua zile huyu Bilali, ukiona ile Bilali Bilali. Kwa hiyo hivyo, kwa wao maana yao kwamba wanamaanisha kwamba Bilali ni mtu ambaye akikaa chini anakuwa hivyo.
Yaani watoto wa Kiswahili wanapenda kusema I'm left.
Yes, yani kwa wakiniona wakiniita Bilali wanasikia wameniambia ume left group. Hivyo ndio mpaka leo basi watu wanapenda kuniita Bilali Bilali.
Okay, wewe ni kama producer ambaye by the way ndo unamiliki kampuni ya na wasanii wako, si ndio? Kampuni yako inaitwaje pia?
Inaitwa Pinky One TV.
Pink One TV.
Yes.
Jina ambalo idea ulitoa wapi mpaka kwa amua kuita Pink One TV, au unaweza kututajia kirefu chake watazamaji waweze kufahamu?
Hilo jina tulimodify mimi na ndugu zangu ambao wawili sasa hivi hatupo, yani hatupo karibu, kila mtu yupo na majukumu yake. Kwa tukachagua tu bwana tujihitaji. So ikapatikana jina la Pinky One TV. Hivyo lakini siwezi kusema kwamba tulitaja Pinky One TV yani kumaanisha kirefu cha ada Pinky namna gani nani, yani hatukufanya hivyo. Yani sisi tulichukua kama Pinky kama tumependa ni Pinky, so ya One TV hivyo tukasema tujiite Pinky.
Okay, respect. Sasa ume direct movie ngapi mpaka sasa hivi wewe kama
Mimi kama mimi nimedirect movie nane za kwangu mwenyewe, lakini zingine walikuwa wana direct madirector wengine.
director ambaye wewe unakuwa kama msanii afu baadaye ulipokuja kuona mimi mwenyewe naweza nikafanya kazi ndio ukaamua kuingia mwenyewe?
Yeah, hivyo hivyo. Yani si nikanaamini kwamba sasa mbona director nimempa kazi alafu anafanya hivi? Mimi hapa nikitia kitu mbona hakiwi sawa? Nikiweka kinakuwa sawa. Kwa hiyo ikabidi nijipe uzoefu wa kufanya mwenyewe sasa. Kwa hiyo ikatangia hapo sasa nikanafanya na mimi mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Hata hii movie yangu mpya nimedirect mimi mwenyewe. Hivyo.
Kumbe kuna kigongo kipya
Kuna movie mpya inakuja hapa inaitwa Muuza Shanga. Yaani Muuza Shanga sijui labda neema zake mwenyewe Allah, lakini kwa uwezo wake Mungu na imani Muuza Shanga ni movie ambayo itapendwa sana kwa sababu ni ya utofauti. Yani ni movie ambayo imekaa hata mwandishi wa story, yani amekaa ametuliza kichwa. Hivyo mimi niwaambie tu wasubirie Muuza Shanga inakuja hivi karibuni.
au sio? Eh bwana, mimi nataka nijue pia kwamba mpaka sasa hivi wewe kwenye kampuni yako una wasanii wangapi?
Mimi mpaka sasa hivi kwenye kampuni yangu siwezi kusema na wasanii wangapi kwa sababu bado sikuingia nao mkataba. Lakini watu ambao wanazunguka nao nafanya nao kazi pia najipa imani ni wa kwangu mimi, ni wapo wengi. Lakini nitapoingia nao mkataba, Mungu akipenda inshallah ndo nitajua na wasanii kadhaa kadhaa kadhaa. Hivyo.
Imekuwa ni tabia ya au tabia au ni wasanii wenyewe wanakuwaga na ulimbukeni kwamba unaweza ukamtengeneza akawa superstar afu baadaye anatoka kwako anaanza kusema maneno tofauti tofauti, oh, yule alikuwa ananitesa, nilikuwa nalala sijui studio, kwenda location hivi. Na pia madirector wengi wanalalamika kwamba msanii kufika location inakuwaga shida na changamoto. By the way, hem tuweze kutupa changamoto ambazo wewe unazipata mpaka hawa wasanii hawa kuwaweka sawa mpaka leo upo nao.
Ndugu yangu utanifanya nilie sasa. Maana yani changamoto za wasanii ni nyingi sana.
Kulia tena kaka?
Alafu nimekuja kugundua kwamba yule msimamizi wa ile crew sawa ndio huwa anapasuka kichwa sana tofauti na msanii au na kameramani au na mtu mwingine yeyote. Mshaona yani changamoto za wasanii nimezikuta nyingi sana kiasi kwamba mpaka kuna muda kuna mwaka fulani tuliingia kambi, alafu ile kambi ile watu wote wakapandisha. Kwenye ile kambi ile wasanii wote wakapandisha. Sasa nikabakia mimi peke yangu, nikashangaa vipi afu tuko bondeni. Na mbona wanapandishaje hapa? Kama mmeona kitu tusaidieni sisi ambao hatujaona, lakini wote mmepandisha. Ikabidi mimi sasa ili kusolve tatizo, ikabidi na mimi nipandishe kwa kuigiza. Sasa mashetani yangu mimi baba niliyofanya, nimeingia hadi kwenye kisima, nimeingia huku, wale waliopandisha wote wakaja wakanibeba mimi, wananirudisha kambini. Kwa hiyo nikajua kwamba wana fake. Kwa hiyo ni changamoto za kambi nyingi, zipo nyingi.
Na ugumu unakujaga wapi au unakupa shida gani pale unavyowaita kwamba wasanii bwana nitakuwa tukutane kambi au sehemu fulani? By the way, huwa unawatumia nauli au wanatumia nauli zao kufika kambi?
Mimi niseme namshukuru Mungu, watu wangu naofanya nao kazi wote hawana ile asili ya tamaa. Labda nauli nitake mimi mwenyewe. Umeshaona, sababu kuna watu wanatoka Mwarusembe, umeshaona watu wanatoka Mbezi, watu wanatoka Kigamboni, umeshaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu kujistukia ile, wenyewe wanajua blaza anapambana kwa ajili yetu sisi na bado yafanyaje hajapata, lakini tuna imani wapo hadi watu wazima. Umeshaona hivyo. Kwa hiyo mtu najisikia mwenyewe, nauli unayo? Nauli nayo, basi poa utaongezea. Umeshaona, yani hivyo. Lakini hakuna msanii mimi anaenda nauli tu kama hujanigia nauli mimi siji kushoot. Hapana, hapana. Katika hicho hicho wasanii wangu mimi nawasifia sana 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 sana.
Kwa wanapiga kazi mpaka mwenyewe unapenda.
Wanafanya kazi mwenyewe naridhika na enjoy kabisa yani.
Katika wasanii wako ambao uliokuwa nao mpaka sasa hivi nao wamiliki, by the way, msanii gani unayempa kipaumbele zaidi kwamba hata mimi nikiwa sipo huyu ndo anaweza kakaa kwenye nafasi yangu?
Wapo wasanii wengi sawa, na watu wangu wengi sana wanaonizunguka katika career yangu, lakini kuna mtu mmoja ambaye wote na respect na waheshimu wote ambao waloanza kabla, yani kabla hata ya huyu naye mrespect sasa hivi. Umeshaona, ni mdogo wangu hapo Kimu.
Kim.
Umeshaona? Yani ukiona basi mimi nimesema bwana kamera isitoke tusishuti, umeshaona Na huyu akasema kamera isitoke tusishuti, basi watafanyaje? Hawashuti. Labda mimi sipo, Kimu nenda, watu wanafanyaje? Wanaenda na anapigia simu, na usanii wa wasanii wote huwa yeye ndo anawasiliana nao.
Ya maana kila kitu umemwachia Kim.
Yani kila kitu ni yeye.
Sawa, ngoja nipige naye story mbili tatu. Bwana, inakuwaje mtu mzima?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Jina lako unaitwa nani? Jina lako kamili?
Kwa majina mimi bwana naitwa Nurudini Abdallah Suraju.
Nurudini Abdallah Suraju.
Yeah.
Jina la sanaa unalotumia kwenye uigizaji?
Jina la sanaa natumia Kim, ila wengi hupenda uniita Babu Kim.
Babu Kim.
Yeah.
Kwa nini nickname yako unatumia Babu Kim?
Kwa sababu kuna movie niliicheza ambayo nilienda kama mimi mganga wa kienyeji. Hasa director wangu hapo katika kuangalia jina gani litaenda, akaona aniite Babu Kim.
Ndio watu wakachukua mpaka leo unaitwa Babu Kim.
Yeah.
Haikusumbui labda mtaani kwako unavyoishi na jamii wa hapa wanaokuzunguka kwamba huyu mbona hivi, mara ukuta Babu Kim, Babu Kim, wakati wewe sio mzee, kijana kabisa?
Amna, haisumbui.
Haisumbui?
Haisumbui na hata mimi mwenyewe nimelipokea vizuri tu hilo jina.
Au sio? Na una enjoy.
Na enjoy kabisa.
Twende kwenye kazi zako ambazo umefanya na director yako hapa. Toka ujiunge na huyu jamaa au uwe ukaribu na huyu jamaa, umefanya naye kazi ngapi?
Kwa haraka haraka sitozikumbuka ngapi, ila hazitoshika kwenye chini ya 8 au 9.
8 au 9. Ina maana kabla ya kuwa na huyu jamaa ulikuwa na kazi zako tofauti.
Yeah. Nilikuwa tu kwenye kundi kama hivyo nafanya mazoezi, sikuwahi kufanya kazi tofauti.
Ina maana mpaka sasa hivi una kazi ngapi wewe kama?
Mimi kama mimi na kazi inaweza kufika hata 11, lakini ambazo nazikumbuka kichwani ni kama nilivyokuambia 9.
9. Ina maana hizi nyingine ushazisahau.
Yaani sasa sina uhakika nazo kwa sababu si unajua na tukiachia movie, ikija movie mpya tunafocus sana kwenye movie mpya.
Mimi nataka nijue movie gani katika kazi zako zote, ipi kazi ambayo inapendwa na mashabiki ambao wengine pia wamekutafuta wewe kama wewe?
Katika kazi zote nilizozifanya, movie ambayo inapendwa na mashabiki, ambao kila nikipita mtu anaweza kunijua yule mtu fulani, bwana, ni movie moja inaitwa White Shela ambayo nilicheza kama mjomba, na watu wengi mtaani ukiachana na Babu Kim, basi wengi hutumia jina hilo, akiniona tu mjomba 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 mjomba.
Waitisha. Unakuta mjomba. Story ya hizo kazi zenu mnazozi huwa unaandaa wewe na director wako au huwa anaandaa director peke yake?
Huwa naandaa director peke yake, ila tunapokuwa wawili lazima kuna kitu anishirikisha. Anaanza ananiambia, kijana wangu hii vipi mikaje? Mimi naambia, kama sio haipo sawa, naambia ipo sawa. Na uzuri director wangu sio mtu wa kupinga. Ukimwambia hiki hakipo sawa, basi anakuelewa kwamba hakipo sawa.
Changamoto unazozipitia labda kwenye kuigiza wewe kama wewe, changamoto ambazo unazipitia mtu dadavulia, hata watazamaji wanaotazama hapa waweze kujua da, kumbe mshikaji anapitia changamoto hii, anapitia changamoto hii.
Bwana, kwenye kazi yote changamoto haikosekani. Changamoto kubwa hususan katika familia yetu zilizotuzunguka. Unajua bwana, ukiwa unafanya sanaa, watu wengi sana ili swala hawakubaliana nalo. Unaonekana kama unacheza, unapoteza muda. Japokuwa baadaye ukija kufanikiwa Wanakiona kile kitu gani ambacho ulikuwa unachokifanya.
Hapo hapo tushikilie kwamba familia.